Zanzibar! Mapinduzi! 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 Asanteni sana. Waheshimiwa, kuna siku ndugu yangu Mansur nilisimama katika uwanja wa Kibanda Maiti pale, nikapiga kauli mbiu hii, wale mikafu wakachanganyikiwa hivi, lakini nikamwambia kwamba wakati ule kulitoka tafsiri nzuri sana ya maana mapinduzi ambayo ndio ulioeleza leo. Kwa hivyo hongera sana ndugu zangu, najua mlolijia hasa mshalipata. Kwa hivyo mimi la sitakupotezeni muda wenu, najua maneno mshasikia sana kuhusu rasimu. Nitajitahidi, maanake si rahisi. Waraka wenye kurasa 38 nikauwasilisha hapa, sikusudii kusoma wala sikusudii kwenda kifungu hadi kifungu, lakini ni muhimu kwa sababu tunaamini yaliyo muhimu katika waraka huu ambao kichwa chake cha maneno kinasema maoni ya kamati ya maridhiano Zanzibar kuhusiana na rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni muhimu Wazanzibari wakakielewa, kwa sababu baada ya maneno yote haya, mwisho ni kipi ambacho kitaamuliwa na sisi wananchi chenye maslahi na nchi yetu na sisi wenyewe, ndicho ambacho kitatufikisha tunakotaka kufika. Na hichi ndicho kilichomfikisha Mheshimiwa Mansur hapa, lakini akasimama kidete kwa sababu ya kukiamini hichi kwa maslahi ya Zanzibar. Sasa kwa ufupi sana, hii moja kwa sababu ni maneno machache, naomba nisome. Leo tarehe 31 Agosti 2013 mnamo saa 3 za asubuhi, kamati yenu ya maridhiano, si ya vyama, kamati yenu ya Wazanzibari ya maridhiano ilifika pale Maisara Gofu kukabidhi mbele ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba maoni yake haya, na tulikuwa na barua hii hapa fupi, tunaisoma. Inasema: Kamati ya Maridhiano, sanduku la posta 3869 Zanzibar, tarehe 31 Agosti 2013. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Mabadiliko ya Katiba, sanduku la posta 2775 Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna heshima kuwasilisha kwenye Tume ya Mabadiliko ya Katiba pamoja na barua hii maoni yetu kuhusiana na rasimu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyochapishwa na tume yako tarehe 3 Juni 2013. Tunaomba kuwasilisha, na tumetia saini zetu hapa. Wa kwanza Hassan Nasor Moyo, wa pili Abubakar Khamis Bakari, wa tatu Mansur Yusuf Himid, wa nne Al-Hakir Ismail Jussa Ladhu, wa tano Muhammad Ahmed Al-Mughairi Ediriami, na wa sita Salim Bimani. Hiyo ndo barua yetu. Sasa kwa ufupi sana tunapeleka. Kwanza tumeandika utangulizi. Nataka ninukuu moja tu katika utangulizi wote huu. Tumemsisitizia mwenyekiti kwamba yeye mwenyewe alipozindua rasimu alikiri kwamba walikuwa kwa wananchi walio wengi hasa Zanzibar waliotaka muundo wa muungano wa mkataba na mamlaka kamili kwa Zanzibar, na kwamba alisema hawa walikuwa na hoja nzito. Tumemkumbusha tu alitambua. Kwa hivyo tunamwambia katika utangulizi kwamba rasimu imetoka, tumetoka katika kujadili labda aina na muundo, lakini hiyo rasimu itayofikia mwisho lazima izingatie matakwa ya Wazanzibari kama Wazanzibari wanatakiwa waikubali. Sehemu ya pili sasa tunazungumzia maoni yetu, na kama nilivyosema tumeanza na ule utangulizi wa katiba. Wengi huwa wanaukiuka ule preamble, kwa sababu utangulizi wa katiba kwa utaalamu wa lugha ya katiba wanasema preamble.
Ndio unaoleza dhamira yanayotunga katiba. Sasa ile inafungua tu hivi ilivyo sasa, inasema kwamba kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeikataa hiyo, tunasema isomeke: kwa kuwa sisi wananchi wa Tanganyika na Zanzibar tumeamua rasmi na kwa dhati kujenga katika shirikisho la muungano wa Jamhuri za Tanzania tunaloliunda hilo shirikisho, jamii inayoheshimu na kuzingatia misingi ya utu, uhuru, haki, usawa, udugu, amani, umoja na mshikamano katika nyanja zote za maisha yetu, na iendelee. Na tumewakumbusha kwamba hata ukienda katika mkataba wa muungano, Articles of Union mwaka 64, kwenye utangulizi wake umetambua wingi wa nchi na wingi wa watu. Kwa Kiingereza unazungumza peoples of these lands. Tumelinukuu hilo na tumekinukuu kifungu chote cha mkataba. Naondoka kama nimeambia, sitaki kuwachosha. Tumeingia katika sura ya kwanza ya rasimu, sehemu ya kwanza, kifungu cha kwanza kwenye jina la muungano. Mnakumbuka tulikusomeni hapa siku zile mapendekezo yetu, tumeyasimamia tena kwamba namna ilivyoandikwa rasimu hatujaridhika. Hatukubali jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunataka jina la Muungano wa Jamhuri za Tanzania. Lakini vile vile kifungu kile pale mwisho kilivyoandikwa sasa kimemalizia na maneno ambazo kabla ya hati za makubaliano ya muungano wa mwaka 64 zilikuwa nchi huru. Tunaambia sisi ni nchi huru mpaka leo hatujasalimisha uhuru wetu kwa mtu yoyote. Kwa hivyo maneno hayo yaondoke. Lakini pia tumewaambia siku zote kwa miaka 50 tunaambiwa kwamba lengo la muungano huu lilikuwa ni muungano mkubwa zaidi wa Afrika, au sio? Sasa mbona hii rasimu inaendeleza vile vile kufunga muungano wa nchi mbili tu? Kama kweli dhamira ndio hiyo, na dhamira haikuwa kuwatia kwapani wa Zanzibar tu, basi tunaambia kiongezwe kijifungu kipya cha 4 katika kifungu cha kwanza kinachotoa nafasi kwa nchi nyingine inayotaka ikikubali masharti ya katiba itakayotungwa kuweza kujiunga na muungano wa Jamhuri za Tanzania. Kifungu cha pili tunazungumzia kwamba pamezungumzwa mipaka na eneo la Jamhuri ya Muungano. Tunasema haitoshi. Kwanza kusema eneo la Tanzania bara sisi hatulitambui wala hatulijui. Patajwe eneo lote la Tanganyika na eneo lote la Zanzibar. Lakini tunasema haitoshi. Kwa uzoefu tunaopata, lazim ndani ya katiba ya muungano itamkwe mipaka ya Tanganyika ni ipi ambayo ilikuwepo kabla tarehe 26 Aprili 64 na mipaka ya Zanzibar ni ipi ambayo ilikuwepo kabla tarehe 26 Aprili 64, itambuliwe ndani ya katiba. Naondoka hapo. Sehemu ya pili. Hapa kuna kitu labda wengine wengi wanaweza kuwa hawakukiona, sisi tumekizinga. Kama wamekiona wengine tunashukuru. Hapa kuna kifungu cha 8 cha rasimu kinazungumzia mamlaka na utii wa katiba. Sasa kilichoko hapa nini? Kimezungumzia hapa kwamba katiba ya muungano itakuwa ndio sheria kuu, na ikiwa kutakuwa na sheria, mila, desturi au uamuzi wowote utakaofanywa uliokuwa na katiba, basi uamuzi ule utakuwa ni bati. Sisi tunaambia hiyo inaweza kuja kutafsirika vibaya. Hii katiba itakuwa kuu ikikubalika baada ya kuikubali sisi kwa yale tu mambo ambayo yamekubaliwa kuwa ya muungano katika maeneo yake basi. Na tuna sababu yetu. Ukizungumzia mila, desturi na uamuzi na sheria, kila nchi inazingatia historia yake. Sisi Zanzibar hapa tuna sehemu ya sheria zetu zimetokana na sheria za Kiislamu. Na ndio maana katika masuala ya kifamilia, katika sheria nasema family law matters. Ndugu yangu Salim Taufik anaelewa. Zanzibar inaongozwa na sheria za Kiislamu na kuna mahakama ya kadhi, ambayo mahakama ya kadhi sio tu ina sheria lakini imo ndani ya katiba ya Zanzibar. Kwa hivyo hatuwezi kukubali leo pakaja pakatokezea mgongano baina ya uamuzi wa mahakama ya kadhi na mahakama nyingine kwa katiba hii, ukatuambia ile mahakama ya kadhi ikae upande kwa masuala yale ambayo yameamuliwa kwa sheria ya Kiislamu. Nasema hapana. Kwa hivyo ukuu na utii wa katiba uwe kwa yale tu mambo ambayo tumeyakubali kwa muungano. Ni yapi? Tutakuja kuyasoma mwisho. Sura ya pili, malengo muhimu, misingi ya mwelekeo wa shughuli za serikali na sera za kitaifa. Tunasema hapa hata tuzungumze kifungu kimoja kimoja. Tunasema sura yote hii itoke katika rasimu, hatuitaki. Kwa sababu gani?
Kifungu cha 10 na cha 11 cha sura hii kinazungumzia mambo ambayo si ya muungano. Hapa panazungumzwa mambo ya wavuvi, wakulima, wafugaji, ardhi. Haya si mambo ya muungano. Sasa kwa nini uyaingize katika katiba ya muungano? Kuna kifungu cha 12 hichi kinazungumzia sera ya mambo ya nje, na mtakuja kuona kule mbele sisi tunasema mambo ya nje pia lirejee katika mamlaka ya Zanzibar. Lakini tumependekeza, na mnakumbuka tulikuja kuomba ridhaa yenu mkaturidhia kwamba kuratibu sera za mambo ya nje si tatizo. Kwa hivyo kama inawekwa kama ni mwongozo lakini hauna nguvu ya kutiliwa, kupelekwa mahakamani katiliwa nguvu, hatuna tatizo nalo. Lakini kama sivyo pia nalo liondoke. Sura ya 3, maadili na miiko ya uongozi na utumishi wa umma, kifungu cha 13 mpaka 21 cha rasimu. Tunasema maadili na miiko ya uongozi na utumishi wa umma si swala la muungano. Na ndio maana hivi sasa Zanzibar tumepitisha katika baraza hili hili, hata sio ya nyuma, hili hili ambalo mimi ni mjumbe wake, tumepitisha sheria ya utumishi wa umma ya Zanzibar na ina miiko yake na maadili yake. Na pia tumepitisha sheria kuhusu kuhujumu uchumi na ufisadi na rushwa katika Zanzibar, inaeleza misingi yake. Lakini tunasema kama hoja yao ni kwamba miiko hii na maadili hii itawahusu viongozi wa watumishi wa umma wa serikali ya shirikisho kwa mambo ya shirikisho, basi itamkwe wazi ndani ya hiyo rasimu yenyewe. Sura ya 4, haki za binadamu, wajibu wa raia na mamlaka za nchi. Hichi ni kifungu cha 22 mpaka 53. Tumesema kifungu hichi vile vile chote hakipaswi kuwemo kwa sababu haki za binadamu si swala la muungano. Katiba ya Zanzibar hivi sasa hivi inao mlango wake wa haki za binadamu, unaelezea kwa uzuri na kwa ufasaha, na haki zake za binadamu zina msingi madhubuti zaidi kuliko zilizomo katika katiba ya muungano. Kwa hivyo tunasema kiondoke. Lakini kama kinaelezea dhamira tu, basi kifungu cha mwanzo cha sura hii kiseme kwamba yaliyo muhimu ni mwelekeo tu, lakini vifungu hivi havitakuwa na nguvu katika nchi washirika. Kila nchi mshirika atabakia kutekeleza haki za binadamu kwa mujibu wa katiba yake. Sura ya 5, uraia, kifungu cha 54 mpaka 56. Hapa pamezungumzwa kwamba uraia wa Jamhuri ya Muungano na utapatikana kwa njia mbili, ya kuzaliwa na kuandikishwa. Tunasema uraia uondoke katika muungano, urejee katika nchi washirika wenyewe. Kila mtu ana uraia wake. Lakini tumewaandikia kwa sababu tunaunda shirikisho, hakuna ubaya kusema kwamba raia wa shirikisho atahesabika ni yule raia wa nchi mshirika. Kwa hivyo kuwa kwako raia wa nchi mshirika kuna kufanya moja kwa moja kuwa raia wa shirikisho, na si kinyume chake kama ilivyo sasa kwamba Uzanzibari wako hautimii sifa ya kwanza, unaambiwa mpaka uwe Mtanzania. Aka kila kuja mwanzo kipi? Kwa hivyo tunachosema kwamba hapana, uraia wa shirikisho utokane na uraia wa nchi wa shirika. Wenye kushikilia uraia wawe ni wa nchi wa shirika wenyewe. Sura ya 6, muundo wa Jamhuri ya Muungano, kifungu cha 57. Hapa kwanza tumekataa jina lilotumika la serikali ya tatu iliyoitwa serikali ya Tanzania Bara. Hatuitambui Tanzania Bara wala hatujapata kuijua sisi. Ramani zote tumepekua, tumefanya kazi kubwa kuanzia tarehe 26 Aprili 64 kuja nyuma huko, hatukupata kuna ramani ikionyesha Tanzania Bara. Kwa hiyo tunasema jina lake litamkwe wazi wazi, ni serikali ya Tanganyika. Na tunawaambia kutumia Tanzania Bara ni kuwapora Wazanzibari haki, kwa sababu jina Tanzania ni brand name ya pamoja, ni jina la ushirika lilobuniwa kwa pamoja. Sasa unapolichukua wewe halafu ukaliunganisha na bara ukalifanya ndo lako, unaendeleza ile hali iliyokuwepo miaka yote kwamba wewe unatumia jina la Tanzania kwenda kujinufaisha, ukasema wewe ndo Tanzania, kumbe wewe unawakilisha Tanganyika. Kwa tunasema hilo liondoke, jina litajwe Tanganyika. Lakini kifungu cha 62 hichi ndio huo ujanja uliotufanyia katika rasimu. Wanatuambia hamna haja ya kutaka mambo ya nje kwa sababu tumekupeni nguvu ya kuingia katika ushirikiano wa kimataifa na kujiunga na jumuiya ya taasisi yoyote ya kimataifa. Lakini tumewaambia kwamba huko kwenye jumuiya na taasisi ya kimataifa huamui wewe namna kukubaliwa, inategemea sharia ya hiyo jumuiya au taasisi au kanuni yake. Sasa mfano mdogo tumatolea mfano.
Barua ya FIFA na mpaka kumbukumbu namba tumeandika, barua ya FIFA ya tarehe 21 Juni 2010 ilijibu ZFA kwamba huwezi kuwa mwanachama wa FIFA kwa sababu Zanzibar si nchi yenye mamlaka kamili, is not a sovereign state. Kwa hivyo kutupa ushirika wa kimataifa hakujaleta maana yote, na kama alivyosema ndugu yangu Mansur, hatuombi kukisiwa sie au kugaiwa. Kwa hiyo tunasema kifungu hichi kiondoke, baadaye tueleza mambo ya nje yote yarejeshwe katika mamlaka ya nchi washirika ikiwemo Zanzibar. Kifungu cha 64 kinazungumzia waziri mkazi. Tunaambia hatuhitaji kuwa na mawaziri wa kazi. Huyu alivyokusudiwa ni waziri anayeshughulikia mambo ya muungano katika nchi mshirika, anayesimamia mahusiano. Kwa hivyo rasimu na katiba inayokuja hii utamke wazi kwamba huyu ni waziri wa Tanganyika anayeshughulikia mambo ya muungano na waziri wa Zanzibar anayeshughulikia mambo ya muungano. Kwisha kabisa. Kifungu cha 65 hichi kimezungumzia serikali za mitaa. Cha ajabu, katika hiyo rasimu yenyewe hawajaorodhesha serikali za mitaa kwenye suala la muungano, lakini alafu rasimu imejibebesha jukumu la kuiambia serikali za nchi washirika kwamba wagawe madaraka kwa serikali za mitaa. Tunaambia si kazi ya serikali ya shirikisho, hiyo itafanywa na serikali za nchi zenyewe kupitia katiba zao. Kifungu hichi kiondoke. Sura ya 7 hapa ndio unakuja ile hoja ya Mheshimiwa Abubakar, na nitaeleza kwa ufupi sana sababu mwenyewe kishaeleza vizuri. Ukizungumzia muungano wa nchi mbili, na muungano kama wetu ni muungano pekee duniani kwa sababu moja tu, nchi zilizoungana zote wakati zinaungana zilikuwa tayari ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Walikuwa kwa wengine wajaribu, miungano yao haikudumu. Sasa tunasema kwa sababu hiyo, madam zilizoungana ni nchi mbili huru ambao katika sheria ya kimataifa international law hakuzungumzii ukubwa na udogo wa nchi, geography, wala hakuzungumzii wingi au uchache wa watu, demography. Geography and demography have no place in international law. Nchi zote katika sheria ya kimataifa zina hadhi na haki sawa sawa. Kwa hiyo tunasema lazima msingi huo uzingatie. Sasa tumeugusia hapa. Kwanza kwenye kifungu cha 68 tunasema kwamba itamkwe wazi panapozungumzwa urais kwamba urais utakuwa ni wa kupokezana kwa vipindi vyenye mihula sawa sawa baina ya Zanzibar na Tanganyika. Lakini haitoshi. Hicho ni kifungu cha 68. Kifungu cha 69 2b c d na e hivi vinazungumzia, kwa sababu swala ulinzi katika kutekeleza madaraka hayo, katiba iseme wazi kwamba atapotekeleza madaraka yake haya, amiri jeshi mkuu ambaye ni rais wa shirikisho atafanya au atatekeleza madaraka yake kwa kushauriana na kukubaliana na rais wa Zanzibar na rais wa Tanganyika. Kifungu cha 77(6) hichi kinazungumzia namna ya kumpata urais katika kura. Sasa ndio ile lilozungumzwa kwamba mtu atatangazwa ameshinda ikiwa amepata zaidi ya 50% au zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa. Nasema hapana, huyu ni rais wa shirikisho. Marekani wana kitu wanakiita Electoral College, kwamba unaweza ukapata wingi wa kura lakini sio rais wa Marekani kama hujapata idadi zaidi ya nusu ndani ya Electoral College, ili nchi zote zilizounda shirikisho la Marekani ziwe na uamuzi sawa katika kuamua hatima ya rais wa shirikisho. Nasema hapa pana nchi mbili mpaka sasa, kwa hivyo hakuna haja ya kuzunguka. Iandikwe wazi wazi katika kifungu cha 77(6) kwamba mtu atatangazwa ameshinda kiti cha urais ikiwa amepata zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa Tanganyika na zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa Zanzibar. Kifungu cha 86 mpaka 88 hichi kinaunda nafasi ya makamu wa rais. Sisi tunasema hakuna haja ya kuwa na makamu wa rais mbali, kwa sababu huyu rais wa shirikisho yale mambo matatu aliyombakishia anatekeleza kwa niaba ya nchi wa shirika. Kwa hivyo rais wa Zanzibar na rais wa Tanganyika ndio wawe makamu wa kwanza na makamu wa pili katika serikali ya shirikisho. Yupi atakuwa wa kwanza, yupi atakuwa wa pili, itategemea rais wa shirikisho ametoka upande upi. Amenieleza Mheshimiwa Abubakar. Kifungu cha 93(2) baraza la mawaziri, tunasema kwamba ilivyo sasa hivi, inasema kwamba kwanza imesema idadi ya mawaziri haitozidi 15. Tunaambia hakuna haja hiyo, Kwa mambo ambayo yanataka kubakishwa katika muungano, mawaziri 15 ni wengi, ni gharama. Sio nataka kukimbia gharama, tunawapunguzia gharama sasa. Tunawaambia mawaziri wa muungano wasizidi 6 kwa mambo yaliyobakishwa katika muungano. Na tumewatajia mpaka tushafanyia kazi ya kuambia serikali, mpaka mawaziri wenyewe wawe wepi, tushawatajia humo ndani ya mapendekezo yetu. Kwa sababu mambo yanayobakishwa katika muungano yanajulikana, tuliwapendekeza na wale wataka wao. Na tunawaambia kwa sababu mambo ya nje kila mtu anabaki na yake, ile uratibu tu wa sera utabakia pale, basi unaweza kufanywa katika wizara ya nchi, ofisi ya rais, ikasema ni ofisi ya rais. Hakuna haja ya kuwa na wizara ya mambo ya nje kwa sababu huyu hana kazi tena, anasimamia uratibu tu wa sera za mambo ya nje. Kifungu cha 93(4) hichi kinazungumzia sasa muundo wa baraza la mawaziri. Hapa pamezungumzwa kwamba ati uteuzi wa mawaziri utazingatia uwakilishi na uwiano, lakini ndani ya rasimu nzima hamna tafsiri ya uwakilishi wala uwiano. Sitaambia uwakilishi huo ni upi. Ikiwa ni kwa eneo, Zanzibar ndani ya Tanganyika inaweza ikatoka mara 100 kama si zaidi. Ikiwa ni idadi ya watu, sisi tuko milioni 1, wao kwa milioni 44. Kama tungekuwa na mawaziri 45, maana yake ratio, uwiano, basi awe mawaziri 44 kwa mmoja. Sasa unaposema uwakilishi na uwiano maana yake nini? Mmoja katika hao mnaotaka, nasema hapana. Iandikwe tena, isemwe wazi wazi. Hawa mawaziri 6 tunaopendekeza au idadi yote itakayoamuliwa wawe kwa idadi sawa sawa baina ya Zanzibar na Tanganyika. Kifungu cha 103B na 104B. Hichi kuna tume imeanzishwa, tume ya mahusiano ya uratibu wa serikali. Hapa na ubaya, madam mmeshirikiana mkaratibu mambo yenu. Lakini katika kazi zilizopewa tume hii kuna kifungu cha 13B kinazungumzia ati tume hii ifanye kazi ya kuwezesha kufanana kwa kiwango cha utoaji huduma kwa wananchi wote katika nchi washirika. Sasa utoaji wa huduma inategemea uchumi. Kesho Zanzibar tuna mamlaka kamili inapaa hapa kiuchumi. Kwa nini tufanye huduma na Tanganyika? Au hata kama wao Mungu kawapa neema. Ninachosema utoaji wa huduma ni swala la nchi washirika, ila kila mmoja kuamua. Na kifungu cha 104B hichi ndio kinatutia homa hasa katika kazi ya tume ya uratibu na mahusiano ya serikali. Kinasema katika kazi zake hiyo tume ni kusimamia, kuratibu na kuhakikisha kwamba kuna kuiana kwa sera na sheria za washirika wa muungano katika masuala yasiyo muungano. Haya mshasema mambo yasiyo muungano yanakuhusu nini tena nyie? Kwa hiyo nasema hichi pia kiondoke. Ndio mapendekezo yetu. Sura ya 9, Bunge la Muungano, kifungu cha 105(3) kinazungumzia idadi ya wabunge, kakieleza Mheshimiwa Abubakar. Napita tu. Kinasema kwamba kwa bara jimbo litakuwa ni mkoa, kwa Zanzibar jimbo litakuwa ni wilaya, na kila jimbo litatoa wabunge wawili, mmoja mwanamke mmoja mwanamume. Kwa idadi ya sasa kule kutakuwa 50, kutakuwa 20. Lakini tatizo zaidi la kifungu hichi ni kwamba anayeamua ugawaji wa mikoa na wilaya si rais wa shirikisho, ni marais hawa wa nchi wa shirika. Sasa je, kila mmoja akiamua kuongeza ile idadi kubwa kule, sikutakuwa na vurugu mechi huko? Kwa hiyo tunachosema hapana, iwekwe wazi kwamba kutakuwa na idadi sawa ya wabunge baina ya Zanzibar na Tanganyika. Kifungu cha 109(2) hichi kinazungumzia mamlaka ya kutunga sheria katika nchi ya shirika. Tunaambia si kazi ya rasimu ya katiba ya muungano kutoa mamlaka hayo. Mamlaka haya yatatolewa na katiba za nchi wa shirika, kwa hivyo hichi kiondoke. Hata kuamulia majina ya haya mabaraza ya kutunga sheria ya nchi ya shirika. Maana washasema itakuwa na bunge la Tanganyika na baraza la wawakilishi Zanzibar. Sisi tuna haki ya kuchagua jina la baraza la kutunga sheria letu, na Tanganyika wana haki. Rasimu ya katiba ya muungano isituamulie kabisa majina ya vyombo vyetu vya kutunga sheria. Kifungu cha 110 hapa tumependekeza kiongezewe kijifungu kidogo ndani yake. Hichi kinahusu utaratibu wa kutunga sheria katika ile bunge la shirikisho. Tumesema iwekwe wazi kwamba mswada utakubaliwa tu ikiwa utaungwa mkono na kura zisizopungua theluthi mbili ya kura za wabunge kutoka kila upande, isiwe kwa pamoja. Lakini kubwa zaidi na muhimu kukaa makini ni kifungu cha 112.
Hichi naomba nikisome kwa umuhimu wake. Cha rasimu kinasema hivi: Bunge halitaweza kufanya mabadiliko ya katiba kwa lengo la A, kuongeza au kupunguza jambo lolote la muungano, na B, uwepo wa Jamhuri ya Muungano, mpaka kwanza mabadiliko hayo yaungwe mkono na wananchi wa washirika wa muungano kwa kura ya maoni itakayoendeshwa na kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge. Tunasema hapana. Mamlaka ya kuamua kuwepo au kutokuwepo kwa Jamhuri ya Muungano au kwa jina lolote litakaloitwa, mamlaka ya kuamua swala liwemo au lisiwemo katika muungano ni mamlaka ya nchi washirika. Kwa hivyo huwezi kuwa na kura ya maoni sawa, ili wananchi mpewe haki yenu ya kuamua, sababu nyinyi ndio wenye nchi au sisi kwa moja ndio wenye nchi, lakini isiwe kwa sheria ya Bunge wala kwa kusimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Muungano, iwe ni kwa sheria ya nchi mshirika na kwa Tume ya Uchaguzi ya nchi mshirika kusimamia kura maoni kuamua swala hili. Maana yake nini? Kama 2009 tuliamua mafuta yasiyo katika muungano, ni haki yetu, ilikuwa ilipaswa pale pale liondoke. Hakuna tena mpaka Tanganyika akubali. Linabakiaje kwa la pamoja ikiwa moja kishaamua hata kile la pamoja? Hiyo ndio hoja yetu. Sura ya 10, mahakama za muungano. Hapa tumechanganya kwa sababu ya kuepusha au kunusuru muda. Kuna kifungu cha 147(2) na kifungu cha 158(2). Hivi nazungumzia muundo wa mahakama ya juu na mahakama ya rufani. Pamezungumzwa maneno yale yale kwamba majaji wake watapatikana kwa uwakilishi na uwiano. Tunasema hapana, itamkwe wazi kwamba majaji wake watakuwa kwa idadi sawa baina ya Zanzibar na Tanganyika. Lakini haitoshi, tunasema katika kifungu cha 148(2) hapa ni pale mahakama ya juu inapokaa kusikiliza masuala yanayohusu nchi mbili au mvutano wa mgogoro au tafsiri ya katiba. Tunasema hata hapa imewachwa kimya, hiyo inaweza kutoa tafsiri ya kuja kutumika vibaya. Tunasema kifungu cha 148(2) kiandikwe wazi kwamba mahakama ya juu itapokaa kuamua masuala yaliyotajwa katika kifungu cha 149(1) A, B, C na E, basi wale majaji waliokaa katika bench, waliokaa kuhukumu kesi kwa wakati ule, kusikiliza shauri lile, wawe kwa idadi sawa sawa baina ya Zanzibar na Tanganyika. Sura ya 11, utumishi wa Jamhuri ya Muungano, kifungu cha 177, tunasema kwamba kitamke wazi uwiano wenyewe utakuwaje katika utumishi wa Jamhuri ya Muungano. Sasa yote tisa, yote kenda karibu na 10, naingia kwenye 10 sasa. Mwisho kabisa katika rasimu kuna kitu kinaitwa nyongeza. Kwa lugha ya kisheria, kwa Kiingereza wanaita schedule. Hapa ndipo alipotajwa mambo ya muungano. Katika nyongeza iliyoko sasa, na nyongeza hii inapata uhalali wake kutoka katika ibara ya 60 ya rasimu. Pametajwa mambo 7. Naomba nikusomeni. Kwa haya ndio la mwisho, kwa naomba mnivumilie katika hili. Katiba na mamlaka ya Jamhuri ya Muungano, ulinzi na usalama wa Jamhuri ya Muungano, uraia na uhamiaji, sarafu na benki kuu, mambo ya nje, usajili wa vyama vya siasa na ushuru wa bidhaa na mapato yasiyo ya kodi. Sio ushuru wa forodha, tusichanganye, ushuru wa bidhaa na mapato yasiyo ya kodi yatokanayo na mambo ya muungano. Tunasema hivi katika waraka tuliopeleka leo kwenye tume, katika orodha ya mambo ya muungano tunapendekeza mambo yafuatayo yaondolewe na badala yake kila nchi mshirika iyasimamie yenyewe. La kwanza, uraia na uhamiaji. Hatuwezi tena kukubali kuwa raia wa nchi ambayo inashindwa hata kutulindia haki zetu tunapokuwa nje ya nchi. Lakini zaidi tumesema kule mwanzo kwamba uraia wa shirikisho utokane na uraia wa nchi wa shirika. Kwa hivyo liondolewe katika muungano. Kila Mzanzibari na kila Mtanganyika awe na pasipoti yake ya Zanzibar kwa upande wa Zanzibar na Tanganyika pasipoti yake. Kama tunataka kutambuliwa tu kama kuna shirikisho pale juu, unaweza ukaandika shirikisho, si tatizo, lakini Nembo ya katika pasipoti ni nembo ya Zanzibar, na kwa Tanganyika ni nembo ya Tanganyika, na jina la Zanzibar na jina la Tanganyika, kila mmoja upande wake. La pili, sarafu na benki kuu liondolewe katika orodha ya mambo ya muungano. Nasema kwamba uchumi wa Zanzibar umehujumiwa sana kwa masuala haya kuendelea kusimamiwa na hawa alioeleza Mheshimiwa Abubakar jinsi wanavyotupenda mpaka wakachomoa mambo ya Zanzibar katika waraka wa pamoja. Kwa hiyo tunachosema, kwanza, uchumi wa kisiwa siku zote hauwezi kuwa sawa na uchumi wa nchi kubwa kama Tanganyika. Nchi kubwa kama Tanganyika uchumi wake ni uchumi wa rasilimali, wanazalisha, wana madini, wana ardhi ya kulima. Kisiwa siku zote, tazameni Singapore, tazameni Hong Kong, tazameni Seychelles, uchumi wake ni uchumi wa huduma, service oriented economy. Kwa maana hiyo ni muhimu hata kuwa na uwezo wa kuamua viwango vya riba katika nchi husika, hata katika kama kuiondoa, ili kuvutia uwekezaji mkubwa zaidi na watu wenye mafedha yao kuja kuwekeza katika nchi. Wakati wa Dr. Salmina iliwahi kuamuliwa Zanzibar ianzishe offshore banking na offshore companies. Mswada ukawa ushaandaliwa na kina Mheshimiwa Othman Masoud, wakati huo ni mwanasheria kawaida tu katika ofisi ya mwanasheria mkuu. Ukapigwa ngwara na Kigoma Malima akiwa waziri wa fedha bara kule. Matokeo yake Mauritius wakachukua swala lile. Leo Mauritius wana offshore banking, offshore companies, wanasonga mbele, sie tuko tunakula mpaka leo mapembe hapo. Kwa hiyo tunachosema kwamba sarafu na benki kuu irejeshwe katika mamlaka ya Zanzibar. Tutaamua wenyewe kiwango cha sarafu yetu na thamani yake kulingana na uchumi wetu na tutakachokuwa hifadhi yake kulingana na hali itakavyokuwa, na tunaamini hali itakuwa nzuri inshallah. La tatu tunasema liondoke, nimeshazungumza kule mapema, mambo ya nje. Kwa nini mambo ya nje yaondoke? Kwanza, ili nchi wa nchi unaweza kuwa nayo yote usiwe nayo, haya si tatizo, au uwe nayo yote haya hayakusaidii chochote. Kama huna mambo ya nje kimataifa hutambuliki kama ni nchi. Sifa nne za kuwa nchi kutambuliwa kama ni state katika international law, kazungumza Mheshimiwa Abubakar. Uwe na mipaka ya ardhi inayotambulika, uwe na watu wanaoishi wa kudumu katika eneo lile, uwe na serikali inayofanya kazi, na uwe na uwezo wa kuingia katika mahusiano na nchi za kigeni. Zanzibar ina yote matatu ya mwanzo, inakosa la nne. Tunasema la nne lirejeshwe, tutambulikane kama dola ya Zanzibar ndani na nje ya nchi. Na hii maana yake nini? Maana yake ndio ile aliyoeleza Maalim Seif katika jukwaa hili kwamba ukenda Umoja wa Mataifa ukute pa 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 bendera inapepea pale. Ukenda Jumuiya ya Madola bendera ya Zanzibar ipepee, ukenda Umoja wa Afrika bendera ya Zanzibar ipepee, ukenda Afrika Mashariki Zanzibar iwe na uwezo wa kujiunga na jumuiya zote. Tunataka kuwa wanachama wa Jumuiya ya Nchi za Kiislamu OIC, tunaingia tukiwa kama nchi ya Zanzibar, dola huru ya Zanzibar. Lakini kama nilivyosema, tumependekeza kwa sababu kutakuwa na shirikisho, basi baada mtu ndani ya shirikisho tunaweza kuwa na baraza au tume ya kuratibu sera za mambo ya nje za nchi mbili hizi, lakini kuratibu, mamlaka ya kuamua sera ya mambo ya nje bado ni ya kila nchi mshiriki. La nne tunasema liondolewe katika mambo ya muungano. Najibu swali lako sasa Edi. Usajili wa vyama vya siasa. Nasema muungano huu ulipokuja 64, lakini mzee Moi ametuambia mara nyingi, haukuletwa na vyama. Zilikaa serikali mbili zikaamua. Vyama viliunganishwa 77. Lakini kufanya vyama kuwa vya muungano kumepelekea ndio leo maamuzi ya Zanzibar, siasa za Zanzibar yanafanywa upande wa pili wa bahari. Kwa hivyo tunachosema kwamba imefika pahala kwanza siasa za nchi zinategemea na historia ya nchi husika na jamii yake na ustaarabu watu wake. Hatuwezi tukafanya pamoja. Sisi tuna historia tofauti na Tanganyika. Kwa hiyo tunachosema usajili wa vyama vya siasa, kila mtu iandikishe vyama vyake kwa mujibu wa mahitaji ya wananchi wake. Sasa mwisho tunasema yale mambo yatakayobakia muungano, yale machache sasa. Haya kubwa lao ulinzi na usalama na mambo yanayohusiana na hayo, ule uratibu wa sera mambo ya nje, Wakitaka kuona uratibu wa masuala ya uraia, uratibu sisi tatizo nao, tuko tayari kuendelea kuratibu kwa pamoja. Mambo ya mahakama za juu na mahakama ya rufani zile, ushuru wa bidhaa, haya pia yawekwe wazi ndani ya katiba kwa maendeshaji wake utakuwa kwa misingi ya usawa na makubaliano baina ya nchi mbili, na maamuzi yake yatakuwa halali tu ikiwa msingi huo umezingatiwa. Hitimisho. Paragrafu mbili tunaweza nisome hizo. Tunawaambia tume, haya kimsingi ndiyo maoni yetu kamati ya maridhiano Zanzibar. Maoni haya yanaakisi maoni yaliyotolewa na wananchi wa Zanzibar ambao wengi wao walipojitokeza mbele ya tume ya mabadiliko ya katiba walitaka nchi yao iwe na mamlaka kamili. Kwa mapendekezo haya tunadhani Zanzibar na Tanganyika zitaendelea kuwa na mashirikiano ya kidugu kupitia mfumo wa muungano wa serikali tatu uliopendekezwa tume ya mabadiliko ya katiba, na wakati huo huo nchi washirika wa muungano msingi ambao kila nchi hupenda kuwa nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha mbele ya wajumbe wa kongamano hili. Na baada ya hayo, hii nitamuomba mwenyekiti akuhojini kama mmearidhi haya, sababu sote tumefanya kazi kwa niaba yenu. Lakini wenzangu wengi wamezungumzia hapa kazi iliyo mbele yetu. Mimi sihitaji kumsemea Mheshimiwa Mansur, kashajieleza mwenyewe kwa ufasaha na ustadi na falsafa za hali ya juu. Na baada ya kumsikia mimi nilikuwa namwambia achilia mbali kiembe samaki, akiamua kuja Mji Mkongwe mimi niko tayari kumwachia jimbo sasa hivi. Tena huyu Mansuri khabithi sana akhi. Unajua anamwambia nini pale Edi? Anamwambia muongo ataukosa mshahara. Namwambia Mheshimiwa Mansuri, mimi sikuchukua mkopo, kwa hivyo hapana tatizo. Kwa hiyo nachosema na yatoka katika dhati ya moyo wangu. Tulipoamua kuunda kamati hii, tulitafakari tulikotoka. Tusingefika hapa leo. Rais Dr. Ali Mohamed Shein kairithi nchi katika hali ambayo hajapata mtangulizi wake kuirithi, kwa sababu tuliamua kuweka kando ubinafsi, matakwa ya vyama vyetu, tukatanguliza nchi mbele. Nakumbuka ili wenzangu wamenisahau, mimi nalikumbusha. Tulipoanza kazi hii, mimi nilikwenda Ikulu kumuona Mheshimiwa Rais mstaafu, wakati ule akiwa rais, Dr. Amani Abeid Amani Karume. Kwangu mimi leo huyu hakuna mwanasiasa mwingine ninayemheshimu baada ya Maalim Seif, basi ni yeye, wanakwenda sambamba na waheshimu sana. Na akasema Mheshimiwa Mansur, ni kweli huko tulikotoka mimi mwenyewe nishapanda juu ya kiriri nikamtukana sana, lakini tulikaa tukatafakari kama alivyosema Mheshimiwa Mansur, na wao pia upande wao wakitukana sana, ndio tulivyozipelekesha siasa zetu. Pengine kile kiwango na ukubwa na stadi wa matusi tunapitana, manake kuna wengine katika chama chako Edi, maana Mheshimiwa Mansur hayumo tena, basi ushajitoa vile da. Basi Mzee Moyo wanasema Waswahili, mkubwa jaa, chama chako Mzee Moyo. Kuna wengine kule si hatuwapati kwa ustadi wa matusi, na nyinyi mnawajua. Tena si kwa kusema tu, mpaka kwa kuandika na kusambaza makaratasi. Lakini nasema tulifika pahala tukasema yale hayatufikishi, na tusidanganyane, kwa sababu wenzangu wamekihusia Chama cha Mapinduzi na mimi nawahusia waliokuwa wafuasi wa CUF, tusidanganyane. Kwa hali ilivyokuwa, hata CUF ingeshinda ikaongoza serikali na ikaachiwa kuongoza serikali, nayo isingefika popote katika hali ya magomvi iliyokuweko katika nchi. Tukasema tuzike tofauti zetu, tupige mstari, tuanzishe enzi mpya. Sasa kama nilivyosema, nilipoweza kwenda kwa Mheshimiwa Karume, kina Mzee Moyo akasema Nyie upande wenu hata kama hamwendi nyote, lakini katika nyie anakwenda kwa Rais Karume kumsikia. Si hatujamsikia Maalim Seif kiongozi wa upande wa pili, tukajiridhisha dhati ya nafsi yetu. Tunakaribia kumaliza ile kazi tuliopewa, hatujawakutanisha, lakini washatuteua, tumeshaanza kazi ya kuwasaidia baada ya kazi ya awali ya chini kwa chini. Tukasema Maalim Seif aje azungumze na sote. Kuna neno alilizungumza siku ile ambalo Mheshimiwa Mansur alipenda sana, leo kalisahau, namkumbusha. Maalim alitamka pale mbele ya watu sita kwamba haya tunayofanya sasa ni madogo, huko mbele tunakokuja kuna neema kubwa zaidi inakuja katika Zanzibar. Sasa ni bahati mbaya tu kwamba neema hii wengine inawakwaza kwa sababu inawapunguzia maslahi yao binafsi. Sisi tuliamua kuweka upande, na ndio maana nikisema niko tayari kumwachia Mheshimiwa Mansur akiamua jimbo la Mji Mkongwe, kwa sababu sisi tuliamua kwamba ubinafsi wetu, maslahi yetu ya vyama vyetu pembeni, Zanzibar kwanza, Zanzibar. Sasa nachosema katika hili, si sisi tu kamati ya watu sita, si sisi tu. Uamuzi tuliupendekeza sisi, natumia neno tuliupendekeza, hatukuufanya. Uamuzi tuliupendekeza sisi, lakini uamuzi mliufanya nyinyi tarehe 31 Julai mwaka 2010 kwa kura ya maoni. Na vitimbakwili hawa hawa leo wanaotafuta kuwavuruga maridhiano walitembea usiku na mchana, wengine mchana wakivaa ngozi za kondoo, usiku chui, wakifanya kampeni watu wakatae maridhiano, wakatae mfumo wa serikali moja kitaifa. Lakini Wazanzibari wanajua wanachokitaka. Theluthi mbili, kipimo cha mwisho cha kuamua sauti ya watu katika nchi yote. Mara nyingi kura za maoni hushinda kwa asilimia 51, 52. Zanzibar theluthi mbili, asilimia 66. Tukafanya uamuzi, tunataka maridhiano, hatutaki matusi, hatutaki ugomvi, hatutaki chuki, hatutaki kuuana, tunataka serikali ya umoja wa kitaifa katika visiwa vyetu. Kwa hivyo mimi naamini kwamba kama walivyoshindwa licha ya vitimbi vyao wakati ule, watashindwa tena katika hili la mamlaka kamili, watashindwa tena katika dhamiri zao ovu za kutaka kuvuruga umoja na masikilizano ya wananchi wa Zanzibar. Kuna vijana wanatuuliza masuala mengi sana. Haya hayaulizwi na waandishi wa habari, Mheshimiwa Mansur, kama yako wewe uliotujibia. Haya wanaulizwa wananchi wa Zanzibar, hasa vijana. So vijana kwa kawaida wanakuwa na pupa kwamba je, tutafikia haya? Mimi leo nitaka nikujibuni. Wasiwasi kama huu mlikuwa nao tulipoanzisha maridhiano, lakini dhamira ilipozungumza tumefanikiwa, tukufanikiwa. Siku Maalim Seif anatangaza kumtambua Rais Karume pale Bwana Maiti, wanakafu walihamaki wakamzomea, haijapata kutokea. Waliporudi nyumbani, kila mmoja dhamiri yake mwenyewe wakaanza kutupigia masimu. Tukarudi tukafahamishana, tumesonga mbele. Tukaenda kwenye kura maoni tukafanikiwa. Tumekwenda katika uchaguzi, ulikuwa na mitihani mikubwa, tumevuka salama. Tumeunda serikali moja ya kitaifa, tumevuka salama. Na mpaka leo alhamdulillah. Alizungumza Mheshimiwa Mansur hapa, ukumbi huu ililetwa rasimu ya sheria, sio ya katiba, ya sheria mabadiliko ya katiba, ikawa haitambui Zanzibar kama mshirika sawa. Tukaikataa kwa umoja wetu, ikarudi ikarekebishwa. Nawaambia na hili na hili na mengine yote tunayoyataka kwa dhamira ya hapa safi yatakuwa wakitaka wasitake, kwa sababu ukizungumza, ukibadilisha ile kwako hapa, tunaambiwa katika Qur'ani tukufu kwamba Mwenyezi Mungu habadilishi kaumu mpaka mbadilishe yaliyomo katika nafsi zenu. Sasa wako vitimbakwili wachache hawajataka kubadilika, na hawa hawakosekani. Mimi kila siku mfano wangu, wengine mnakasirika, huambia kila siku, ikiwa mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu bora wa viumbe wote, mwisho wa mitume, Alishindwa kubadilisha Abu Jehel, mtaweza kubadilisha nyie leo Abu Jehel wa leo? Kwa hivyo hawa wataendelea kuwepo, wasitushughulishe, wasitushughulishe, lakini muhimu zaidi wasituondoe katika mstari wa harakati zetu. Na kuhakikisheni, waruke, wachupe, watoje, Zanzibar yenye mamlaka kamili kwa kiti chake Umoja wa Mataifa inakuja tukijaliwa. Ni swala la wakati tu, ni swala la wakati tu. Lakini ili tufikie huko, tulikuhusiani tulipoanza safari hii na mkatukubalia. Katikati tuliumba yumba kidogo, lakini tuliwaambia harakati hizi zitafanikiwa na bakora kubwa zaidi na ngumi kubwa zaidi na hasira kubwa zaidi za kuwapiga wanaoyapinga haya ni kuendesha harakati zetu kwa njia za kidemokrasia, kwa njia za amani. Haya yote mnaona wanafanya sasa hivi haya ni majaribio ya kututoa katika mstari ili tuondoke katika mstari wa kufanya shughuli zetu kwa njia za kistaarabu, njia za amani. Dunia imetuheshimu kwa sababu tunafanya njia taratibu zetu kwa njia za amani, za kidemokrasia, za kistaarabu. Na waombeni sana, hasa vijana jamani. Kawaambia Edi, yeye kuna wakati alikuwa kama mie, mimi kuna wakati nilikuwa kama nyie. Uvumilivu, kama mnataka kutoa kutoka uvumilivu, jifunzeni kutoka katika uvumilivu wa Maalim Seif. Kama kuna kiongozi wa siasa nchi ambaye leo nchi imetulia kwa sababu naye aliamua kuvumilia, aliamua kuweka nchi mbele kama alivyoamua Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume. Watu hao wawili wawe ndo ruwaza njema kwa maisha haya. Yale maisha mengine tumewekewa mtume wetu mtukufu, lakini kama maisha yetu ya kisiasa katika kuipigania Zanzibar, tuwapate wale wawili, tuwaone kama ni vigezo vyetu. Mnakumbuka hotuba ya Dr. Karume katika kuaga nafasi ya makamu mwenyekiti, au hamkumbuki? Kwa hiyo kuna maneno ya hekima ya kuzingatia. Tusidhani kwamba jazba, hasira zitatufikisha popote. Tumeona katika nchi zetu. Na kuombeni sana. Tumekuja hapa na leo nimefurahi sana. Kama walidhani watatukatisha tamaa, ule wimbo wa sisi sote tumegomboka ndio umemaliza kazi yote hapa. Na umeimbwa kwa hamasa kubwa, umemwingia kila mtu katika mwili wake. Lakini nakuombeni, tumekuja kwa amani, tutawanyika kwa amani. Waliodhani kwamba labda tunakuja leo hapa kuja kuchochea watu au labda kuja kushajisha watu kufanya vurugu, leo wamepwerewa na wataendelea kupwerewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada hayo nakushukuru. Naomba nilifanya kazi yako kwa maana nilikuwa sikutumia dakika zangu. Sasa narudisha hii, uwaulize waliokuwa humu wameridhia, na baada hapo tulifunge kongamano letu turudi nyumbani kwa salama wasalmin.
Msimamo tofauti. Ule msimamo wa siku zote sana, unasema nini wewe? Hapana. Leo tumekusudia kuleta message kwa wananchi, na nadhani message imefika na mmeelewa tunataka nini, au sivyo? Haya, je, hii mnaikubali? Hii mnaikubali? Sasa kazi yangu kidogo tu ni ya kufunga mkutano. Kwanza nawashukuruni nyote sana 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 sana, na ningekuombeni haya ambayo tumeyazungumza hapa vile vile mwafikishe kwa wenzenu huko mnakwenda, ili kila mmoja aelewe tunataka nini Wazanzibari katika suala hili. Baada ya hayo, nafikiri asante sana, kikao kimefungwa.
Tunawashukuru sana, turudi nyumbani kwa salama usalmin, na inshallah tukifika hatua nyingine tutawaita tena. Asanteni sana.